Mwaka huu umekuwa ni mwaka wa historia kutokea WCB. Of course kwa Diamond Platnumz umekuwa ni mwaka wa historia mkubwa sana, lakini pia kwa members wake wa WCB, nawazungumzia Harmonize, namzungumzia Rayvanny, nawazungumzia na members wengine kutokea WCB, lakini hii imekuwa kubwa sana kwa Rayvanny kutokana na kuweka historia nyingine katika muziki wake, na hii ni baada ya Tetema yenyewe original version kufanya vizuri sana katika sehemu tofauti tofauti ya muziki, lakini pia kadondosha remix nyingine ya Tetema, yani remix ya Tetema akiwashirikisha wasanii international, yani wasanii kutokea nje ya mipaka ya Afrika, Tanzania, hata Afrika pia. Lakini Rayvanny anaonesha mabawa kukua zaidi kimuziki, na hii ni mara tu baada ya kudondosha Tetema Remix kwa mara ya kwanza. Leo ndo siku ile ambayo Tetema Remix imedondoshwa, na hii imeendelewa kuwekwa historia kubwa sana baada ya lisali moja tokea lipita, tokea aiweke pale mjini YouTube, na ina viewers 54,000 kwa lisali moja tu. Huwezi kuamini kwamba hii ngoma tokea itoke kwa lisali moja hapo nyuma ina viewers, yani jumla ya watu walioangalia ni 54,000. Sasa I can imagine kwamba paka siku inaisha siku ya leo itakuwa ina viewers wangapi, na imekuwa number 20, yani namba 20 kwenye trending za YouTube. Ni video kati ya videos zinazoangaliwa sana kule YouTube. So remix hii aliyowashirikisha wasanii kutokea international, hapa namzungumzia Pitbull, Mohombi, Jeon pamoja na bosi wake namzungumzia Diamond Platnumz. Hii ni kubwa sana, sio tu kwa Rayvanny, lakini pia ni kubwa katika muziki wetu wa Bongo Flava. Hii inaonyesha kwamba muziki wa Bongo Flava umekuwa mpaka kuwashirikisha wasanii wakubwa kutokea nchi mbalimbali za huko ambazo zimeendelea kuwaweka katika Bongo Flava. Hii inaonyesha kwamba muziki wetu kweli umekuwa. Una nini la kusema kuhusiana na hii Tetema Remix ya kwake Rayvanny? Drop jibu lako hapo, drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Zone TV. Kumbuka usiache kusubscribe kutokana na stori zote zinazotokea hapa mjini, sisi tutakuwa wa kwanza kukupatia chap kwa haraka. Ciao.